Wangu wa Pota TV, Pota TV, karibu karibu, wewe unaotazama kutoka mbali, kutoka karibu, ninakukaribisha uchukue hatua ya kukaa na kutulia, ulisikilize neno la Mungu litakuponya. Umbali hauzuii muujiza wako. Uwe nyumbani utapokea, uwe njiani utapokea, uwe kwenye mkahawa utapokea, uwe kwenye gari utapokea, sehemu yoyote ile ambao unatazama Pota TV, karibu karibu, na Mungu akubariki. Neno la siku ya leo, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wametegwa naye, atakufanya mapenzi yake. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Huyu ni mtume Paulo aliyehubiri Injili, injili ya miujiza, injili ya nguvu, injili ya kubomoa, injili ya kuteketeza kazi za Saitani. Akainua mwanaye ambao ni Timotheo. Timotheo alikuwa anachunga kundi akiwa kanisani, analichunga kundi, akaandikiwa barua na mtume Paulo akimwambia Timotheo, Timotheo mwanangu, ambia watu hawa wapate fahamu zao ya kwamba kuna mitego ambao wametewa nayo. Mitego ni vizigongo, vizigongo ni vizuizi, vizuizi ni mikingamo, mikingamo ni maneno yanaowazuia ili wasonge mbele. Msikilizaji wangu wa Pota TV, ninakutangazia ya kwamba ile mitego waliokuwekea pale nyumbani, pale kazini, pale njiani, pale sehemu unapoenda kwa ajili ya mikahawa, ninakutangazia hiyo mitego haimshindi Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anaitegua hiyo mitego. Waliokutegea itateguliwa, na waliokutegea hiyo mitego itawanasa wao kwa jina la Yesu. Nasema itawanasa, itawanasa wao. Haleluya! Watazamaji wangu, ninasema ya kwamba ile mitego uliotegewa sehemu ya kazi, pale shambani, pale njiani, mahali unaopita, watoto wako walitegewa pale shuleni, ndiyo maana wanalia, macho mara kwa mara yanawauma, hawaoni, uvimbe, kansa. Nataka nikwambie hiyo mitego yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anainuka ili aitegue hiyo mitego ya wanadamu isikubabaishe. Unayo Yesu mwana wa Mungu aliyo hai. Haleluya, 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 haleluya. Ile mitego waliokutegea kwenye ndoa yako, hawe ni mama mkwe, hawe ni baba mkwe, hawe ni semeji, hawe ni mgeni aliyokutegea kwa njia ya kisirisiri, nataka nikuambie tunaye Yesu mwana wa Mungu anaenda kuitegua. Aendapo kuitegua, wale walioiweka watanaswa wao. Nataka nikuambie Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Yesu ana mamlaka. Yesu ni moto, Yesu ni nyundo, Yesu ni jembe la kung'oa hayo mapembe, hayo mairizi, hayo machupa, hayo maji ya kiuchawi wanaokurushia. Ninakuambia Yesu atang'oa, Yesu ataharibu, Yesu atateketeza. Sema amen. Biblia yasema, nendeni ulimwenguni kote mukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa hataokoka. Msikilizaji wangu, ukiamini utaokoka na nyumba yako na ndoa yako na biashara yako, maana Yesu Mungu inasuka hapo, awe ni makata, awe ni marimona, awe ni kizimba, awe ni marohani, yanaanguka chini. Haleluya! TV, nataka nikuambie ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huokoa huyu mtu. Nayo unaonitazama, una mateso mengi, umenuka kwenye biashara, umenuka kwenye ndoa, umenuka kwenye huduma, umenuka. Nataka nikutangazie, Yesu amekuja ili ainyonye ile harufu mbaya kwa jina la Yesu, ukapate kuwa na harufu nzuri mjini, harufu nzuri mashambani, harufu nzuri njiani, harufu nzuri vigelegele. Mtazamaji wangu, Yesu anakupenda, anasema walioamini watakuwa na imani. Wale mitume 12 waliamini, wakawa na imani, wakamsikiliza Yesu. Na wewe unaonitazama, na wewe unaonisikiliza, uendapo kuamini ya kwamba Yesu ndiye njia, uzima na ukweli, uendapo kuamini ya kwamba Yesu anaokoa zile dhambi zote uliokuwa unatenda, ziwe za kisirisiri, Yesu anaona, ziwe za ana kwa ana, Yesu anaona, lakini anakupenda. Hii ndiyo maana akamtoa yule mwanae aje kutuokoa. Yako mambo matano yaliyosababisha Mungu akamtoa yule mwanae Yesu Kristo. Jambo la kwanza, alete uzima na uzima wa milele. Hii ndio huu wa kujue Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyomtuma, ulimutuma aokoe, ulimutuma aponye, ulimutuma atakaze, ulimutuma angaze, ulimutuma ili watu wa Mungu wazione nguvu za miujiza kabambe ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Ya kwamba Yesu alitumwa kwa walio chini ili waende juu. Kama kuna watu wamekunenea we uko chini, huwezi ukapanda, waambie ya kwamba Yesu alikuja kwa wale walio chini ili wapande juu. Sema amen. Alikuja kwa ajili ya upendo. Katika amri 10 ya koti kwa amri mbili ziliyo na nguvu, mpende Mungu wako na moyo wako wote, penda jirani yako kama nafsi yako. Unapopenda jirani yako, Mungu atakupenda, Mungu atakuinua. Unapopenda jirani yako, unapotembelea jirani yako, unapoambia jirani yako asubscribe katika channel hii ya Fire One Africa TV, lazima atabarikiwa. Msikilizaji wangu, wewe subscribe, umutazame mtu huyu na uangalie ameitwa na Mungu, na wewe unaposimama lazima usimame naye ili Mungu akapate kuinua. Sema amen. Haleluya. Namba ya tatu, Yesu Kristo alikuja duniani kuzivunja zile kazi za Shetani, kuziharibu zile kazi za Shetani ziliomo ndani ya maisha yako, ambao ni magonjwa, magonjwa sugu, laana mbalimbali, vita vya wanadamu, vita kazini, vita kanisani, vita kwenye vijiwe, kwenye ushirika mbalimbali. Yesu Kristo ni Bwana wa vita, hilo ndio jina lake. Ataingia akutetee. Wanadamu wamerudisha majembe nyuma, Yesu ya kwake yako mbele kwa mbele. Sema amen. Jambo la nne, Yesu Kristo alikuja ili akapate kuachilia nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Biblia yasema alipofundisha wanafunzi wake, Matendo ya Mitume Cha nane, walikaa pamoja, wakala pamoja, wakaimba pamoja, wakasoma neno katika pamoja. Nguvu ya Mungu iliwazukia, wakawa na mamlaka juu ya pepo wabaya. Na wewe mtazamaji wangu, Yesu Kristo ana mamlaka juu ya pepo wabaya wanaokutesa, hawe ni marimuna, hawe ni makata, siwe ni ndoto mbaya, iwe unaona kwenye usingizi unavikwa pete, iwe unaona kwenye usingizi unaolewa na mtu usiyemjua. Nataka nikwambie hayo ni mapepo, na saa hii ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen.
Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii.
Watazamaji wangu, ninataka nikuambie ile namba ya mwisho ya Kristo kuja duniani.
Hebu aliyokuja duniani alikuja mahali hapa
kwa ajili yako wewe na mimi ili tuokolewe. Fungua moyo wako
uokolewe na Bwana. Bwana Yesu ni Mwokozi, ataokoa ndoa yako, ataokoa huduma yako, ataokoa biashara yako, ataokoa mhubiri wako, ataokoa uimbaji wako, ataokoa uimbaji wako, ataokoa kampuni yako, ataokoa kampuni yako. Sema amen. Haleluya. Weka mkono wako juu namna hii. Yako madhabahu ambapo yamejengwa juu ya maisha yako, utajuaje ya kwamba uko kwenye laana? Hii ndio dalili ya kujua ya kwamba uko kwenye laana: vita visiyoisha, magonjwa yasiyoisha, roho ya ajali, roho ya mauti, misiba mara kwa mara, roho ya ukataliwa, roho ya kunyimwa haki yako kwa njia isiyo halali. Ukiona dalili hizo zote, ujue ya kwamba kuna laana. Laana ni ukuta uliojengeka mbele yako pasipo wewe kujua. Na saa hii asubuhi ya leo tumepewa mamlaka juu ya pepo wabaya, tunavunja zile nguvu za giza, tunabomoa kazi za shetani, tunavunja kazi za shetani, tunaharibu toto. Holy Ghost fire, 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 kwa mapepo fire, kwa magonjwa fire, kwa vilema fire, kwa vipofu fire.
Wengine wameanzisha biashara imeharibika, wengine wanainukiwa na wana ndugu jamaa na marafiki, wengine wamenyang'anywa haki zao. Hawa ni wajane, masemeji wamekunyang'anya haki zako zote. Unakuwa kitandani unalia, godoro lako linajaa maji, unalia usiku na mchana. Leo mtetezi wako yu hai, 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 leo mtetezi wako yu hai. Jina lake ni Yesu Kristo, jina lake ni Yesu Kristo, jina lake ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie msikilizaji wangu ya kwamba kuna vitu vinakukera, iwe ni kwa wahubiri, iwe ni kwa wahubiri, iwe ni kwa wazee wa kanisa, iwe ni mahali unaokaa. Wacha nikwambie, ukikaa kwenye madhabahu miaka nenda miaka rudi, haujawaiona mabadiliko. Mimi nakwambia hayo madhabahu hayafai. Ninakwambia hayo madhabahu hayafai, lazima yavunjwe ili mapya yatengenezwe. Haleluya, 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 haleluya.
Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ende kama umezoea, hawe ni mtumishi wako, hawe ni mtume na nabii, umeshamzoea. Akianza kuhubiri anaanza na wimbo gani? Anaanza na mambo gani? Nataka nikwambie hayo mazoea ni mabaya, yatakutenganisha na muujiza wako. Mtu akiwa madhabahuni anatumiwa na Mungu, akili zake ni Mungu, miguu yake ni Mungu, kinywa chake ni Mungu, mikono yake ni Mungu. Wewe sikiliza neno ili libadilishe maisha yako. Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu. Wako watu hapa wana mateso, mateso ya mafamilia.
Kamayanda indorobosikirimataya mekerebekentamai rikosokoribai rakazaira babo. Watu wote simama kwa miguu yenu. Rikosokoroboyanda. Na wewe ambao kwa chombo chako ni Peta TV, ni Fire One Africa, nataka nikwambie unaotazama chaneli hii ya Fire One Africa TV au unaotazama Peta TV, nguvu ya Mungu inakuja moja kwa moja. Wengine wataanguka chini, wengine watalia kama kulia ndio kufunguliwa. Msikilizaji wangu, wacha ufunguliwe, wacha ufunguliwe, maana nguvu ya Mungu ni kali mno. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, funga macho yako pale ulipo. Rikasakarabayanda. Nasikia moto kwenye kifua, nasikia moto kwenye tumbo. Kimbia mbele mara moja. Kuna vitu vinakuachia, kuna vitu unatenganishwa nao, kuna vitu unatenganishwa nao. Kimbia mbele mara moja. Naomba watendakazi mwe nyuma yao, maana wewe uwezo wa Mungu uko hapa, uwezo wa Mungu uko hapa, kuwa nyuma yao. Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea. Angalia wengine wanaanguka pale, walete pale, wengine wanaanguka katikati pale, walete hapa mbele. Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea. Hakuna chini, hakuna pepo. Ninakuapiza shetani, chomoka, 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 achia maisha yake, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu. Hakuna roho itakayozuia hayo machozi unaolia. Bwana anasikia, anakuweka huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile roho ya mauti, ile roho ya kuonewa, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Mapepo, roho ya mauti, mauti nje, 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 mauti nje. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Katika jina la Yesu hautalia tena mama. Roho ya mauti miachie, ile roho ya kujinyonga. Mtoto wako anakunywa pombe, analia usiku na mchana, anasema ni heri afe, afe kama babake, afe kama babake. Nataka nikwambie, Mungu anafungua, Mungu anafungua, Mungu ana roho ya mikosi, roho ya mikosi, malkia wa bahari, malkia wa angani, ninakuamuru achia, achia, achia roho ya machungu, roho ya majuto, achia kwa damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Maandiki
kwa karibu na kwa mbali, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja, jumlisha 25472272345 9 Kenya. Tanzania, jumlisha 255 7596910 090 Tanzania. Wa Uganda unaweza ukatufuatilia kwenye nambari hizo kwenye YouTube yetu channel, na Mungu atakubariki unapofuatilia vipindi hivi. Ukiguswa na Mungu unaweza ukasukuma sadaka ya kuvunja madhabahu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya dini, madhabahu ya mauti, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya huduma mara kwa mara inakufa iliyoinuliwe. Na wewe uliokuwa mtumishi ukarudi nyuma, unaweza ukafunga safari uje kwenye kituo chetu, kinafunguliwa masaa yote. Tuko mahali hapa Kenya.
Sehemu ambao watu hawatarajii kama kitu kizuri kinatokea, hapo ndipo kinatokea. Hapo hawatarajii kitu kizuri kutokea, nasema hapa ndio kitatokea. Ukubwa utatokea hapa, upako utatokea hapa, utajiri utatokea hapa, ingo mamlaka itatokea hapa, viongozi watatokea hapa. Sema amen. Niweke mkono wako juu namna hii, nipungie mkono wako juu. Iko ndege humaitari waekanaibu kirusi, na haya maneno utayakumbuka. Leo naona vile ulivyo, lakini kesho sio hivyo itakuwa. Kesho yake sio hivyo itakuwa. Hata kupata nafasi ya kusimama ndani ya kanisa hili itakuwa inakosekana. Ile nafasi ya kusimama ili uangalie neno la Mungu itakuwa inakosekana, maana Mungu hatosei mahali hapa. Mungu hatosei nyumba iliyojengwa na wanadamu. Mungu hawezi akatosea, lazima aende mpaka overflow. Sema amen. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Mungu aliyomtumia kiongozi chama ni kuondoa aibu ndani ya kanisa. Unaotafuta ni kile kiliomo ndani yake ili wakiue. Hawataua kilio ndani yangu, hawataua kilio ndani yangu, hawataua kilio ndani yako, maana ni Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maombi ya siku tuvunje madhabahu, tuvuke kwenda 2022. Tutaweka hata tenti nje, weka kila mahali ili tukapata kuvuka. Na unajua kuna watu wengine wasipo, isingelikuwa ni hayo majaribu unapitia, ungelikuwa umekufa. Isingelikuwa ni hayo majaribu, unakanyagwa kitole, unaumia, unakasirika, unasema huyu Mungu ameniacha mpaka ninateswa namna hii. Oh, nakuambia Mungu acha kuacha. Mungu yuko pamoja na wewe, hata pamoja na majaribu. Mungu yuko pamoja na wewe, hata pamoja na kuchezewa, hata pamoja na kurogwa. Yesu yuko pamoja na wewe, anataka ajidhihirishe, aonyeshe ukuu wake. Haleluya! Yesu anawafanyia timing kufanya saraka zao wachoke. Wakizachoka ndiye anainuka kama Mungu. Sema amen. Anatembea, watu wanasema wewe unanuka, wewe una harufu mbaya. Watu wa Mungu, watoto wangu wakiona kimwili, hata kama leo hii wamesema unanuka, kesho watasema una harufu nzuri ya manukato, maana Yesu atasimama na wewe. Aliyeinua Musa atakuinua na wewe, aliyeinua Petro atakuinua na wewe, aliyeinua Elia atakuinua na wewe. Sema amen. Miaka mingi, lakini amekuja mtu mmoja, jina lake ni Yesu, aondoa aibu yako. Haleluya! Inua mkono wako juu, mtumishi wa Mungu. Mungu anataka umtumikie kwa nguvu na upako. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka usonge mbele. Umekuwa ukipiga mark time. Kwa biashara ni mark time. Kwa huduma ni mark time. Mark time maana unaenda mbele unarudi nyuma. Naenda mbele unarudi nyuma. Vijana wenzako mlianza nao, leo hii wana mabigibigi, leo hii wamejenga manyumba, leo hii wana vitu, wanakuona mtu wa kawaida kila siku. Mimi kama mtume na nabii nikiwa kwenye madhabahu haya madhabahu ya Injili Moto, kwa nje waliko duniani kote, ninakufungua ile kamba waliokufunga, wale waliotumia ile kamba kukufunga, hiyo kamba ndio naamuru wakapate kufungwa nayo, ili wewe ukapate kufunguliwa, utembee na nyota yako, utembee na baraka yako, utembee na mafuta yako, umtumikie Mungu. Uishi miaka mingi, uishi miaka mingi, uishi miaka mingi. Riko sakarabayana. Una vita vikali, una vita vikali kwenye familia, una vita vikali kwenye uchumi, una vita vikali barabarani unapotembea na bigibigi au na chombo cha moto, mara kwa mara shetani anakuwinda na ajali.
Na maiti ile na mnyumba, hebu achilia mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile roho ya mauti, ile roho ya mizimu, ile roho ya mizimu, ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kukataliwa, ile roho ya mizimu, ile roho ya vita, naomba mtoe nyuma yako. Nguvu ya Mungu iko juu yako, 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 katika jina la Yesu. Ile roho ya mikosi, ile roho ya majaribu, katika jina la Yesu, ile roho ya vita, roho ya kunena mabaya, roho ya kuzuia utumishi wako, katika jina la Yesu. Shetani, ninaamuru ile roho inayokamata tumbo, mara lina nyota, mara uvimbe tumboni, piga kelele moja.
Hasira, wanaomfungia biashara, wanaomfungia biashara, wamepatia hata mwenzake kiburi, roho ya hasira, roho ya magomvi, leo navunja.
Kwa jina la Yesu.
My God, what can I do to you people? Nataka nikwambie.